Yaani mdingi mimi na
Fanya we mwanangu sasa. Sasa hivi nikuwa na maneno ya Kiswahili. Kwanza tangu wewe nijua Kiswahili. Unasema Kiswahili kama salamu.
Dingi ushaanza dingi. Mimi nataka nikupe vitu adimu.
We, jo.
Anakuja mtoto. Mweupe sio mweupe, mweusi sio mweusi, mfupi sio mfupi, kibonge sio kibonge. Yupo katikati baba.
Nasema kweli. Nasema kweli.
Mtoto mzuri huyo. Baba, nimechagua.
Ena marenyeta.
Akina vile baba unaambiwa kama narudi nyuma.
We.
Ngoja aje muone.
Inakuja hapa.
Nakwambia nakuja baba.
Hapa.
Hapa nakuja.
Tentenyekesea mazingira.
Tulia.
Wata nitenyekesea baba yako mazingira.
Baba. Huyo baby. Ani wale jamani, wale.
Nipendeza sana. Sema naye basi, ambia kama mimi.
Wale baby.
Ambia basi. Sio ambie sa mtoto wangu.
Aniambie nini atakachoniambia yeye?
Mimi sio.
Hii tabia yenu tushaichoka mtaani, sawa?
Amwambie mimi babangu kazini, mwambie.
Wewe mtu mzima unaokaa hapa unashindwa kumchukua mwanao ukampeleka shule akasome,
We mtoto ina ndefu kubwa hivi kama inang'ata brasi. Inanishinda hata kwangu. Nipeleke shule makati sasa tukae hapa tuone mambo mzuri.
mshindwe.
Basi tole.
Mwambie wewe.
Hii namba nyingine.
Ona, naona.
Wewe umeharibu.
Niona wewe ndio niharibu.
Dingi umeharibu.
Mimi baba yako ni saa seka maneno nipotea kwa kichwa nikaa hapa.
Mimi yule nimemwambia.
We niharibu kila kitu.
Nisikize kwanza. Yule mimi nimemwambia.
We ndio niharibu kama ni gani wacha niseme na.
Sawa.